Mimi ni miongoni mwa watu ambao watoto wangu au mtoto wangu inshallah hatasoma elimu yote, shule ya msingi yote, sekondari yote na vyuo. Hapana. Nilikaa nikawaza, hebu leo nikushawishi uone kama ni vizuri. Miaka 7 shule ya msingi ukijumlisha miaka 4 ya sekondari ni 11, ukijumlisha labda hapo mitano ya chuo, minne au mitatu atajua yeye inakuwa kama 16, 17. Mwanadamu anaanza shule chekechea miaka 7 ukijumlisha 22, 23 maximum ndo anamaliza. Ukichukua msomi mmoja wa miaka 23 ukamchomoa chuo, ukamsimamisha, ukamuuliza wewe una ufanisi gani? Hana. Ila kichwani anajua ascomycota, zygomycota, basidiomycota, chloroquine, sijui fluoxide, nanilia shipping activities in China, ngoni migration, dia flower. Inakusaidia kwenda kukopa unga kwa mangi? Hapana. Kupata hela? Hapana. Kujilinda mwenyewe? Hapana. Umuhimu wa hiyo elimu ni ipi? Mwanangu mimi nitahakikisha anasoma, anajua kusoma na kuandika, anajua lugha ya Kiswahili mama na lugha ya biashara ya dunia Kiingereza. Basi mpeleke kwenye ufanisi, akajifunza ufanisi mmoja, muue kwenye upande mmoja, aive. Akimaliza unamfanya kama kiraka, chochote kidogo kidogo. Kuna kozi ya kompyuta mpe, sijui udereva ajue, sijui ni nini kuishi porini kama hivi ajue, sijui mwanao awe kila sehemu anapoenda kama nyumbani. Anayejua lugha zote huhisi kila sehemu kama nyumbani. Hakikisha mwanao amefika level hiyo, badala ya kumtiririsha kwenye kwanza. Ule mfumo wa elimu ndio unafanya vijana wengi wanakuwa dependent, kwa sababu anajua dada alisoma alimaliza, yani unasoma unamaliza, una cheti, una mtafute ajira, ukikosa unatulia. Tunabaki kuwa na wanachuo wengi sana mtaani ambao is not productive, kwa sababu si kosa lao, mtaala wa elimu umewabana miaka 17 ili ukalili bia flower ngoni migration basidiomycota is nonsense to me. Mimi kama mzazi nitajitahidi kwa upande mmoja, bora akasome VETA. Asante.